Wakati wa ajali yangu ambayo niliyoipata wakati natoka Kigoma kuhubiri, shetani aliponiinukia kwa njia ya kifrimason, baada ya kufunua siri nyingi katika nyimbo zangu, alikasirika. Ajali hiyo ilisababisha mengi. Waimbaji wa Injili walisema kila mmoja la kwake. Watu duniani wasiokuwa na imani, wenye imani nao wakasema ya kwao, lakini manabii na mitume wakapata fursa ya kunishambulia. Wengine wakazuia michango isichangishwe ili niweze kufa kabisa. Lakini pamoja na maneno yote, nilijua Mungu ana kusudi na mimi. Nilikaa kimya, na leo ninamshukuru Mungu niko hai. Acha niseme asante Yesu. Japokuwa nimebaki nina majeraha makubwa, nina miba katika mwili wangu, japokuwa mtu akinitazama natembea anaweza akajua sina mwiba, sina makovu, ila acha safari iendelee. Sikia wimbo huu.
Cassian Records. Sikujua kama nitakuwa hai mimi leo. Yeah. Sikujua kama nitatembea tena mimi leo. Sikujua kama nitavaa nguo tena mimi. Sikujua kama nitaimba nyimbo tena mimi. Sikujua kama nitahubiri mimi. Yeah. Sikujua kama nitaongea mimi. Madaktari walinipa siku kadhaa nitakuwa nimekufa. Hata watu nao wakatabiri wakasema nitakufa. Hata marafiki wakasema kweli sitaishi. Waimbaji wa Injili nao wakasema aliwatukana manabii kwenye nyimbo zake, aliwatukana na mitume, lazima atakufa. Sasa ninaishi tena, nimeamini. Sasa niko hai leo, nimeamini. Sasa ninaishi tena, nimeamini. Sasa niko hai tena, nimeamini. Ninawashukuru sana walioniombea, ninawashukuru sana walionichangia. Mungu awabariki. Leo ninasimama, ninawaombea eli Mungu awakumbuke, Mungu awalinde, Mungu awatunze. Ipo siku mtalipwa na Mungu Mwenyezi. Ipo siku mtalipwa na Mungu Mwenyezi. Sasa ninaishi tena, nimeamini. Sasa niko hai leo, nimeamini. Sasa ninaishi tena, nimeamini. Sasa niko hai Tena nimeamini.